Utamkuta mtu kavaa shanga kama mganga mkononi, ajiona ameendelea. Na hii iko sana kwa vijana siku hizi. Utamwona kijana kuendelea kwake ni kuiga makafiri, na pengine asijue sababu ya wale makafiri kwa nini wafanya vile. Hamjaona watu wamevaa shanga kwenye mikono yao, sijui ya nchi fulani ya nchi fulani, mara ya jina lake, wengine wakakaa kama mabanati, watoto wa kiume, lakini ukimwangalia kama binti vile anavyojipamba na kujiweka, basi aona ameendelea, kisha ule mkono wake autezesha kama alioangukiwa na friji. Balaa tupu. Hii si tabia ya mtoto wa kiume wa Kiislamu. Hili jambo ni haram, tashabbuhum bin nisa aqal shay. Maanake ukimwambia mfano mimi sikuvaa, sina madhara, sijui ya madhara wala si sababu wala si chochote, basi wajifananisha na nani? Wajifananisha na washirikina, wajifananisha na kufara. Lakini ni kitu ambacho kimeenea sana kwa vijana wa Kiislamu. Na wewe watakujaribu Ijumaa, watu wakija wengi kuswali, angalia ni wangapi wamevaa, na watu wengine mjitu zima zere na bado anafanya kama mtu mzima, ati yeye pia ajitaka kuwa hajapitwa na wakati, bado yeye wavaa mkononi, pia yeye atakaomwone amvaa shanga katika mkono wake. Kinachovaliwa na mwanamume mkononi ni saa. Vaa saa utaangalia wakati wake. Shanga za kazi gani? Hebu tupeni faida moja ya zile shanga mnazozivaa, mbali na kuwa ni kujifananisha na kufar na kujifananisha na haya wanayofanya nani? Washirikina.